Chiwaambia wambadi yao kumambira mambire lo kawani hali yinu itakuwa ni jisani niko nami tu hapa nyumbani kinu itakuwa jisio malaika sio kwa khilfa mkono haikhadiroyo maadamu akhadiri kwa saa zote ni jisio maadamu kwa Isa ndio husula kila mara kukumbushowa kila chigiti kashkhadara kasani maadamu ziko zintu zitatu zinampeleko mbio. Ya'mur lakum abudia mujitu takula mupenda yo janna takabilo hingilo ka ibada sio kila mupenda yo ibada hata uje movu hupenda lakini shinzila na nafsi hata mtu movu mambo ni Islamu husali hapindi kwa hasali husula kwa naye na sala lakini yo tawfiki mujitu ntampa isa tena kumbushowa ndio kila mara kila shikasa yo chakuja kakhsani wachahisu jisio kharba mtume kakhsa yo ruhu inakhpata kuja inakhpata kuja inakhpata kuja chondoka ikusile tamki takuhissa khushu'u kabisa isawe chiwawe tilila kuja jile ikusile stile to kuja gani sura zingine ukhadire no we nawe cho ikusile hapo mzima utakondoka we khushu'u kasani iyo ruhu ndio ipela kuja na kila mahara jariba we kishkarata mahala hata kama hapa shikara anta shikasa kuliza mujitu na mtume we kila kitu takuhissa iko chintu chikusiro mudawe kali manzo na mudawe ondochoro haiwi sawa isa yo ruhu saa zote usula kumbushoa wadhakkir mtume sallallahu alaihi wasallam pela amri na mujitu nasish pela amri hadi wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minina waje mu'mini zaidi wa info zaidi bandio. Isa mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba wambile man akyasu nas nani akhiri zaidi akhiri mambile alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mtu akhiri zaidi ni muntu tahkalanto sabata ruhuye na takudarbatiro siku ya itakondoka hapa duniani. Oyo ndiye akhiri takurangala isa mina fursa kamami mfanyize ghalta na wakati khadra kudirka kuromba toba mujitu ni ghafuru rahimu lakini chiwamitu twende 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 walajizu man tabi'a nafsahu hawaha uje mingine naye ahmakhi nani takurashwa hawa ya nafsi tu twende twende chimambe jisawa mujitu ni ghafuru rahimu tu mitakusukumika takusukumika hii siwe isa tena mara takudirka yo toba kileta hudirki hisi isa mahala kama hizi chidirkamena kila chintu ino mahalio kudelwa chiwa wakati wa hija usula kudelwa za hija chiwa ni Ramadhani husula kudelwa za Ramadhani chiwa ni wakati wa zaka wakati wa zaka chiwa za harusi shikodela za taazia so mahalie chi mahala ya taazia shikodela za harusi so mahalie isa muntu mujitu hadire innama yatadhakkaru ulul albab ishtuka chintu nani utallo ibrani wantu nazo akhiri mahala kama hiya mathali chidirkamene kwa moyo katika ahli yitu mujitu mikhtarile nani lakini hii ni safari ya siwotichi na safiro ishtakhtala ibra gani mujitu adile muntu tallo ibra ni muntu mwenye akhiri minami na kunrinda ndio Kiswahili wadani menzi wachwaye shishila kumolo achita we chako pakamai fanya ruyo tayari kasanawe oyo menye kumora na khilila tambie isa na omadamu shimona menzi uteta na kila chintu yiko nawe siku huyo nawe na kulindo kila muntu isa nakambilowa yuzi wafanyize hisabu wantu duniani mujitu subhanahu wa ta'ala katika Qur'an hadire ruhu izza wanadamu masku hutalowa hupelekowa zingine hurudilowa zingine ambilo malaika basi sikomere wakati sizirudeni kila chilala kila chilala isa wahadile kila masku ichilalowa wantu katika dunia zibaila galila tifulani ufile kadha tifulani kadha idanganyiza yadila kila masku atafijiri wantu 25,000 25,000 isa kila munti lista likuhu tomoloana mujitu ntasakula lowa malaika wanaiwa fanya roho zao nidhamu 25,000 awa mauko hapa mauko hapa mauko hapa mauko enda nidhamisha roho zinu tayarisheni roho zinu sasa nitakwataro sabe isa tena khadiri kiwa ndio maana Sidina Umari Abdullah ibn Umar adire idha amsayta fala tantadhir as-sabaha, we mara moba chikhingila masku sirindreba kwa amita fijiri kama we uko muntu mangamize mnombe radhi, kama we yo ilaqa na mujitu, kama we ragishize salaba, kama we fanyize chintu, kama we nini romba kamujitu toba lala we tamkini chiza kuondoka alhamdulillah sala nifanyirize ya mujitu na muriro nifanyirize nibigile shahada za nifanyirize ka udhuwa nilalile chiza kuondoka alhamdulillah mi ni fil islamu.
Uko usinzini maana.
Wako wengine wanakufa wanatakatiro, wako wengine wanakufa bila shahada, wako wengine wanakufa wana khamri, waliyadhu billah. Isa ni muhimu si khtalila ibra safari kama iya ishtakpita wote shpende humtara tajiri, humtara maskini, humtara chihaba, humtara mkulu, ha humtara uko tayari na ntako tayari. Isa tena na wanazuona khambila omauti Sidna Ali adire almautu yati baghta, mautu yataghafla tu hata siku moja suije. Walqabru sanduqu alamal, na kabri ni sanduku ya amali tu. Chiwawe tuna enze mikono mitupu ni kama muntu rasafiro na kenru mahala mikono mitupu tukukula kuja mai pesa chinu tukukula na tawakala na kulekera tu karkanjira takifililo kasanta kutakhingizo kake wala hotelini kula kabure wala gari utakutuko kabure leo chokopa kesho takhiriza. Lakini chiwawe darbete jisa sura nazo pesa sura borsa zo jisa sura daijezo kila mzima utakinenda kama VIP takinendo. Isa muhimu ninio wote kufa shtakufa, lakini isa wako wantu hufa mujitu uko radhi nao, wako moi mujitu tako radhi nao. Isa wantu mudawa na kuondoko katika safari hii hondoka lamna mbili, moyo hondoka ka husnul khatima, moyo ka suul khatima, aliyadhu billah. Hondoka ka husnul khatima. Isa tena leo insha Allah ya sisi takumbushano mujitu shpa tawfiki ni zintu ziwili iyo husnul khatima hii mbele niyo chimaliza hutambulo muntu kwa ipeta husnul khatima na sababu za kupatira husnul khatima na chintu gani cha mitakhfanyo khpata nami husnul khatima sondoke safari hii jisambovu na kambiloa mi safari hii hondoko jisa sura ama hondoko jisambovu. Isa chintu gani cha mitakhdiru khfanya kudarbatila pate kuondoka jisa sura na chintu gani shfanya takondoko jisambovu. Inshallah darasa nyingine tutakuangalia suul khatima na asbabu ze. Isa adile moi katika mashairi adile waladatka ummuka bakiyan والناس حولك يضحكون سرورا فاعمل ليوم أن تكون إذا بكوا في يوم موتك ضاحكا مسرورا. Ambayo saya dilo hadiri mudamamu takhuzarowe kuingira duniani we na kullo isma maana uzalowa tamona kachilo, lakini wantu wakukharibu wote na furaha, mama na furaha, baba ta furaha, wengine takhtika, wengine takhtiwije nini yo ni manamke ni mimbili, kila mmoja furaha zijana hata ziko nyumbani stakfuraha, lakini nakula hadi isa dadharata yawe uko duniani fanya amali mudawe takondroko walisi ondokawe nakhteko wala teo wanale takhpata isa kondokawe nakhteko wako wantu takuona wafile wa makarka sujuda wafile wa nakhteko wafile karka radhi za mujitu iyo upatoa kadadhari na amali na dua na tawfiki. Ndio yale si leo tunakuangalo insha Allah. Husnul khatima, husnul khatima ni nini mbele yakandra ni an yuwaffaqa al-abdu qabla mautihi al-ibtiadu amma yughdibu ar-rabb subhanahu wa ta'ala, wa mujitu khuwafikila mtanawe kabla yaye kuondoka duniani.
Kana hadithi.
Iyo husnul khatima ni mujitu muwafikila mtanawe kuwa baidi na jawabu mghadhibisho mujitu sasa awe kufa wakuwantu wona kufo aidha huwanele khamri amo omo karkazina amo lasiresara. Ndio hadire wako wengine mara ya kanda yaingizo msikitini siku yaye nakingia salilota ukomuke mara ya kanda ya huvoro hijabu jisa sura hafidhuru ruhi jisa mujitu rasulo ni mara mudai kuveshwa kafanitu Veshiza kafani ndiyo takuwa finishire ruhu jisa sura finishiro ruhu yo. Na misikitini ingizani marakandra yawe ingira khsaliloa hachendra wemene kamilo ndio sulwani salla qabla saliloa hafidha ruhu ntasawe kuhafidhoa sio. Isa ya pili nini yo husnul khatima? Ni tauba, ni muntu wa mujitu mafikiro kuleta tauba kama asia yaye maasizo mujitu subhanahu wa ta'ala, na muntu mujitu humnekezo karka ndira za taa yakandra mujitu khubaida kabla kufa kufanya jabu za maasia. Ya pili mujitu kupa tawfiki kuleta tauba tasawe kuondoka duniani. Ya tatu kurekeza katika ndira za kheri mujitu. Yane takufa hali sura, ama karka sujuda, ama umo karka somo, ama wena kusoma Qur'ani, hali sura itakuonoa hali sura. Isa karka husnul khatima alama zistamtamburai mtu huyu file na husnul khatima filo. Alama ziko lamna mbili, iko alama ndiwe taktambulo wepeke, iko alama wena wantu ba wataktambura, wantu watakuona alama hizo. Iko alama zingine ndiwe tutakuono taku khadru kuona, ziko alama zingine wena wantu wote bantakuona. Isa shitakizeleza zote zikaksa mtu mema huona zote, ye huona na wantu huona. Isa yakandra ya wantu wote khadru kuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam ka hadithi pokela na Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, hadire idha arada Allahu bi'abdihi khairan ista'malahu, hadire mujitu chwa mtranawe na sulam husnul khatima ista'malahu, humtumikira. Masahaba wamambile qalu ya Rasulullah kaifa yasta'miluhu, mujitu mtumikirai, mujitu chimsula mtranawe zema humtumikira adiro Mtume masahaba sallallahu alaihi wasallam. Isa masahaba ambe humtumikirai Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla mautihi, muwaffiqira kufanya amali njema kabla ya kufa. Hadire mtana mema mtu mema mujitu humpa tawfiki ya kinenza amali njema kabla ya kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni khatari na husulwa saa zote na chiromba mtume na si kulomba hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam qalbi za wanadamu zimo katika zara za mujitu jisizi maana hadire mara takulalawe islamu takondokawe kafiri mujitu zibadila tujisi mara takulalawe kafiri takondokawe islamu. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam shiromba ya muqallib alqulubi, ewe moja menye kuzibadila badila qalbi, thabbit qalbi ala dinik, qalbi ithibiti katika dini ya katika diniyo. Ya muqallib alqulubi thabbit qulubana ala ta'atik, moja menye kuzibadila badila qalbi, qalbi ithibite inawaku apu mahala katika taa. Muntu sasa liwani na fuzan kulu ni mudawe dakha ya akhiri dirshiro kuondoka duniani hali wa Islamu hadire mpaka dakha ya akhiri shetani hakhulati mpaka mauti suyu wiko malakul mauti kuka hapo takhililaka hapa na hapa takhililaka sura za mamo filo amo takhililaka sura za wao filo maana wa ndimi mamo sina kumbona na kuije isa wantu tunakadiri wena kumbona mi isa sura kwa na kifila Kristo kipata salama yo ndimi na khambiro jabu zikombe wentu kuona takhililawe nikawa wao maana wa miba jisi miba zimpetekhisa sizokupata takutatanya waliyadhu billah. Lakini mujitu deni yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, muntu walikoshika meno na mujitu apo takuwa na qawlu thabit, mujitu takuthibita apo, takuthibita katika kabri hiyo, takuthibita siku ya kiyama. Hakadiri kuteleza kabisa shetani, hakadiri kuthibita. Isa dua kama hizo ya husula muntu kudaimira kila wakati wa sala, Allahumma ya muqallib alqulubi Thabbit qulubana ala dinik ni muhimu zaidi insha Allah. Na ish takuzuba cha muntu nasula shtakhtuma laala chwaziko dua zaina nasula kukumbuka ambo chitu insha Allah stakhdira kuwa china mtumila husnul khatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile mujitu alama ya mtu mema ni kutumila karkandila ya khairi mpaka kondo karkandila hiyo ya khairi. Chimona muntu ondosheri mpaka ondosheri katika dunia karkandila ya khairi, basi miwe oyo pete husnul khatima yetakiwa na wengine watakiwa na akambiluwa mpaka muntu mara humsallataka tu si takfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam tile takfanya amali za wantu wa jannani mpaka taka si khusalilo kaenda kingira tile itakenda mara takpata suul khatima aliyadu billah. Ama tafanya amali ya wantu muloni takumona muntu file dirshile kama muke moyo waliko ngala mujitu amali njema we shfanya hakubashirizi tashfanyaye muke moi waliko ni mzungu shfanya zema waliko narsi waliko hospitaleni wazee kiwasaida watu madhaifu maskini pinda saida watu wengine wako makhaini ubiga utanda wafanya waurukila wafanya ye maskini kana harisi kiwasaida kiwafanya kila kitu. Isa wili mtu mzima basi tena taabani huko isa mudaye wili mtu mzima mbe anawe wamblatire wamlasire kake nyumbani moi gurile moi mbali moi hata tachimpitira bilkulia. Isa jirani waliko Islamu gala mujitu weshfanya zema khubashirize tashfanyaye jirani ni Islamu. Isa o Islamu maskini iyo haki ya jirani mmene huu ni mtu mzima mzele chendra chimtenda zema maskini chendra chimambila nakhtahaja chintu mape kulilowa mina kenda shopping nasula chintu fulani na chintu fulani chintu fulani chimnetera nasula chintu mape kuja mape chintu mape chendra chimambe mukewe chia chimnetera akhiri chimambila kanti za wazungu wako wantu ma social service ambo ije makera husaido wantu wazere kila chintu mambile wena kumfanyirizomi zintu izi kumpeleka shopping mara na kumpeleka mara chiwawe na appointment mitakadar kupeleka umpeleka ka daktari wena kulipoa mambie mimi nakulipoa basi lakini nazo mambie inaweza kazi hiyo basi barabara na isa naye tana isa akhiri chimuza ndowe naye nakulipo kwa akhiri aina kondoko duniani mambile we nani nakulipo na kufanya zomi jisi mambile Allah mujitu na kunripo na kuzibo isa mambile Allah mujitu ndiye na kunripo ni nani huyu Allah nasula kumiwa nami naambila abu moi mambile ni Mungu chunziro na kishfanyirizo kila chintu ndiye chiresero ndiye takichondro ndiye kila chintu imo katika mikono ye ndiyo dini mazami nami takhadirai kuami namtira Allah katika maisha nami khadira kuwa na rahma jisi jisami khadira kuije takhadirai nami kiingira katika dini mambile nikiingira nikenda takupeleka misikitini takubiga shahada takubigo takuwa ingire nawe ya mambile la pili chendra chimpeleka misikitini chibigishwa shahada taabani mzee mtu mzima bigishiza shahada ngala rahma mujitu zema za pisizo mujitu tanamondora bila zema bigishiza shahada malize tukile mrudile kake nyumbani kila chintu mambika taratibu na zingine takanza hubarsha baadi ya ayo koma maghribi mrudile ikomele isha iwe tabani bigilile kila chintu famanyesi ifilile muke file hali yesilimilo bisho shahada meleze kwa welumba mujitu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile muntu chivaye silimile Islamu huburbusha madhambi ya pisulo yote ni kama zazilampia ngala rahma mujitu takhsala takhfunga takhsoma Qur'ani takhfanya chintu akhiri ya maisha yaliko ni la ilaha illa Allah chimaliza nakonga rahma mujitu enzele wamambile maanawe chinasula simtala mzika katika makabri ya Islamu huyu ni Islamu mambile han khadiri kamani nasula mikanda ba mlatire pani euro 5000 pani nakhin latirami pani pesa fulani nakhin latira Islamu msikitini chipigwa kele mara moja maskini mama kama huyu anasaidoa kila chintu chiza iliza.
Mungu kupenda wewe.
Arushiza kapapo fanyiriza si shtaloa siku ya pili shtaloa chisaloa misikitini na Islamu wote chimnombea dua, chimaliza shtaloa chenda chizikoa makabri ya Waislamu. Lala kakhsani rahma mujitu subhanahu wa ta'ala, takhsala tafunga takunini zote na mujitu madhambi yote mburbushirizi. Iniyo ni rahma mujitu subhanahu wa ta'ala, kasa yeye inaye mujitu ni arrahmanur rahim, ni mwenye kurehma. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Isa alama zingine za husnul khatima za wewe peke takiwo niniyo mujitu subhanahu wa ta'ala hadire mbele muntu tasaye kufa hubashirilowa kwawe nazo radhi za mujitu chimaliza we nakenda jannani. Isa maadamu uko duniani ziko zintu mato hayana nguvu ya kuona, lakini chimaliza mujitu tasaye kuondoka duniani mato yopata nguvu hukhadira kuona malaika mbele mbele takuwaona malaika we ha chimaliza takuwaona malaika wote wa ilo khutara. Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hadire muntu takuhado moja ni mujitu subhanahu wa ta'ala chimaliza takuwa no istiqama. Istiqama ni kwaye hakhadir na sala na afia na sala na uko safari na sala uko muyini na sala kila ndila takuba mbadiloye yeshishile mina murajisina mujitu izo sitakubadiliko badiliko mea kusichindo nikinenda jisio mpaka wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, mpaka uchikhilla mauti siku yawe na kondroko imalize salowa husali tena hufungi tena husomi tena Qur'ani kasani walimumtihanini tu walimumtihanini ama pisile fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir wal iyadhu billah. Mujitu nashfanya katika ahlul janna dire alama sura yawe mineta kuono wakati wawe na kuondroko takiwu kwa mpeto husnul khatima kabrini na kendo kisteraha na akhira na kendo kisteraha ninio hadi innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu takwo mamino mujitu jisa sura chimaliza takurasho ndira mujitu tatanazzalu alaihim almalaika ha tatanazzalu alaihim almalaika, malaika wa ishkillo wakati wao wanakondroko duniani watakhabilani alla takhafu malawe na kenro stie chintu wala tahzanu zawe na kula tuchinume wanao numbayo ijezo amu malawe kwa khabrini amu zawe tukudirka manako stie wala sihuzunate wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, tala bishara ya janna yawe walikochambilowa kila mara fanya amali zema kila jannani china khutukula kupeleka si wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Isa wantu hapo hawakasi lakini ye na kuona nakasa mujitu adi fabasaruka alyawma hadid, matoyo kau yatafungulowa yatakuwa nayo pawa hapo malaika sawa na kuona malakul mauti suyuna mona na malaika wengine wamojitu adire tamambira abshiru takambilowa na malaika bil jannati allati kuntum tu'adun, janna ya mujitu chinwaadilu kila mara salani tapata janna, tumani sadaqa tapata janna, somani qur'ani tapata janna, tala bishara na kana khinpeleka jannani. Abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, si walikoshtawalla amri zinu chi waliko nani karka apa duniani na akhirah shtakuwako nani. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah walakum fiha, nako ioko chenda chukupe habarizi, walakum fiha ntakpata ma tashtahi anfusukum, ya nafsi takhtamano takhpata, walakum fiha ma tad'un, yawe takhsulo mina sula fulani ambilo ni ghali, mina sula fulani ambilo so waktiwe hapa takhtamana ziembe za Pakistani takambilo so waktiwe, takhtamana anuna takambilo so waktiwe, takhtamana jin fulani takambilo hapo takambilo takuba nuzulan. Isa alama hiyo takuona wakati oyo kwawe pete husnul khatima ndiwe tukudirkamana na malaika na watakupa bishara hii kwa mujitu kwa radhi nawe kwawe nakenda jannani kwawe ije Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wene janaza inakhpisowa hadieni wantu hadiri mashaallah mtu msura mema huyu nini hadi wajabat. Basi nyingine Hadire inapiso janaza yingine wah chiliba wantu ya akhi peta salama mara moja ni kila chintu nani ha hadire wajabat ambile wajabat ni ya Rasulullah hadire wajabat lahu an-nar hadi wakana uziza jisai wakana di wajabat hadire wajabat lahu al-janna kakhsanini antum shuhada'u Allah ala al-ardi nini mashahidi mujitu. Isa muntu ya pili chihadilo kwaye kupata husnul khatima mbete kwawe ni iyo na iyo kufa ni lamna mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile maramo iyo ruhu ichilawa baadi yawe kunyuwa mahala zawe na kenro takhtamana isa tena fakatisho ya makhabrini wantu rutia maskini tulo hapo itakuwa yena khtamana katika kauli zayo hado Mtume sallallahu alaihi wasallam qaddimuni qaddimuni fakatishani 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 ha katika zintu katika Islamu hasulo kuragishoa sala wakati wechingira aisulo kuragishoa manamke chiwai komele wakati kuloloa hasulo kuragishoa maiti chiwai file haisulo kuragishoa kabisa muntu chiwai fanyize makosa haisulo kuragisha toba hizi husulo kahimahima kwayo zinafanyoa. Isa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiri baadhi yaye muntu kubashirluwa huhadani omema qaddimuni qaddimuni fakatishani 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 sikitika bachiragishoa hadire na mingine baadhi yaye kunyizo hali mbovu na mahala mbovu zina kendo na ruhi yetu mela jisa mbovu ya laitaha aina tadhhabuna biha hulla nakupeleka pini simpelekeni simpelekeni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ha adile watu namna mbili adi mtu mathali muntu mudai takufo famustarihun wa mustarahun minhu hadile amma tomoleni kahimahima kakhsani famustarihun ama nakenda kihisterehelo ndiye au mustarahun minhu ama ni muntu ulazie ruhuye ni muntu mwenye laana ni muntu mwenye ije kila kitu mara moja napate salama tumtomoleni karka nyumbani. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile baada hapo hadile oyo muntu man ahabba liqaa Allah muntu wadu dirsha dirsha fakatishani hupenda kudirkamana na mujitu ahabba Allahu liqaa mujitu naye hupenda kudirkamana naye takhpendai ndio takelezo wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaa na muntu kahata kudirkamana mujitu na mujitu kahata zaidi kudirkamana naye. Sayyidina Aisha mambile Mtume sallallahu alaihi wasallam ya nabii Allah akarahiyatul maut iyawe kwa muntu penda kudirkamana na mujitu na mujitu penda na muntu kahato ni muntu kahata mauti so mambile kahsasi wote vitu kahata mauti chwajisio mambile la laysa kadhalika walakin almu'minu idha bushira birahmatillahi muntu mu'mini maramu daima malaika mililo bashir lila rahma za mujitu bashir lila yo janna bashir lila radhi za mujitu hadeni wa ridwanihi wa jannatihi radhi za mujitu na jannaye ahabba liqaa Allah hadi hupenda kenda fakatishowa kwa aina kudirkamana na mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadi wa innal kafira lakini muntu kafiri ama muntu mmovu idha bushira bi'adhabi llahi mara mochi bashiriluwa adhabu ya mujitu wa sakhatihi kariha liqaa Allahi ukiriha kwa aina kenda kudirkamana na mujitu subhanahu wa ta'ala kenda kusimama hisabu ayo na adhabu ze wa kariha Allahu liqaa mujitu ndiye ukato zaidi ijitu kama iyo ya hata kwa aina kuetelewa. Isa hiyo ni alama ya kandra mbele chihadire ni kwa muntu husnul khatima ni kwaye umri na kumaliza katika jambo njema mujitu mtumia katika njia ya kheri. Ya pili ni mujitu kuletera malaika kubashirila kwawe na kendra jannani na mujitu kurudhikilile. Alama ya tatu ni kwawe pinda kwawe na kenda kudirkamana mujitu hiyo wantu wakhadiri kiwa wepeke takiwo baadhi yawe kunyo kila chintu takhsula fakata fakata kenda kudirkamana na moja subhanahu wa ta'ala. Alama yane kwa muntu peto husnul khatima kiwo kwa muntu huyu peto husnul khatima yaye takiwa na wantu takiwo ni an-nutqu bishahadati inda al-maut. Mujitu nashikatabira wote vitu insha Allah. Hadiye ni muntu mujitu mpa tawfiki tomora shahada wakati waena na ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam muntu kwaye na kabilowa biga shahada chiwaye na khadira Wekisoma chiza kulazimishoa na mara moi temuka simrudire simambile tena bige shahada ila shkoda chiwayo mene tena kodere kaksa apu kushaitani na mtatanya na kuije kila chitu mlate mene kwa tomere shahada la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar rasulullah mlate chimona habomo tamushire chintu mape ndio mrudie tena simambile bige shahada bige shahada bige shahada kila mara nangu rudio shahada nani sio karka sunna mara moi Mtume sallallahu alaihi wasallam maana ni karka alama za muntu wa jannani Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa humpa tawfiki ya kitomo shahada thabat hiyo mujitu mthibita wakati oyo Mtume sallallahu alaihi wasallam man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Hadire ni shahidi kwa muntu takhtemuko kilma ya akhiri katika dunia kwa moyo ni mtu jannani mujitu nashfanya wote witu lakini adire ntakudibu kama mujitu wakati oyo kupa shahada dire jissa chiguo chispunyo chitara chiweka baldi tatu moi momai moi momazi moi moiziwa karka iziwa chitira spunyo iyo chimira itakulawa ni iziwa chitara spunyo iyo chitara chitira karka mazi chimira takulawa mazi chitira karka mai chimira takulawa mai hadile muntu wakati uyu nakiduwa na kumiroa ije mukhalbini kake mulawa shahada sione kwa mapezo adile chiwaweni kwa wanafaki teweza fanya chidiba chinini huitemuki kabisa na moi karka wantu hawapati shahada kitemuka ni muntu ansi ya wazere wakati moi karka ya wazere Mtume sallallahu alaihi wasallam aliko sahaba moi aliko ye mama shikantana mukewe isa komele wakati wa kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam atume masahaba mambe endra mbigisheni shahada ndo yinu nikarka sunna Mtume wafakete mbigisha taina mlawa ba wana kumharibisha kaapa wana hile washakataka Mtume sallallahu alaihi wasallam chamba ya Rasulullah ujisasi china mambilo biga taina mlawa ba shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam shakata chendra chimambila mamaye uko mambile mkhabari unijisai mbele mambile maana wa kusalla hufunga husoma Qur'an mambile hizo zote ni ila khaye na mujitu spendi kiwa ila khaye nawe ni jisai mambile ila khaye nami lilla ni kwa aye chimpisa mukewe mbele ya kul kome maana jawabu mbele mukewe mimi hayetu nani basi mambile ndio brebero imrebele lelo imeleloki ya shahada kulawa basi shifanya yeye huyu nakenda pishoa bele mulonie khairi chikusanye skunyi chimpisika hapa simbe simpishe mama zaziro hawanao kalbia kuridhikira hiyo mambie ya Rasulullah takfanya nami ni mama mambie mazao kwa radhi kwa awe msamehere jisayo kupata ije imelelo kimelelo isa mambie niko radhi kwa mimi nimsamehere maanawa mambie msamehere chambilo biga shahada chibiga shahada chibiga. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. La ilaha illa Allah ni hadia nkulu ya muntu hondroko nayo duniani isa hondroki kasahari chiwawe so muntu wa la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire imani zinu jaddidu imanakum, fanyani pia imani yenu kila mara fanyeni pia ya Rasulullah adire kakuhada la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah limi ili albarshe mudda waqti wadhikhi mudda inakumiroa hulao yo chintu chawe chibarshizo. Wawena wantu wingi wa moi wabarito kimba wakati wa moto wanakimbo wa moyo barito khtanda wakati wa moto wanaktando wa moyo barito kuvuna ngankele sukhuni wakati wa kufa ije moi na kabila la ilaha illa Allah die mimi mudami bali ko haiba ntachiyamina mitaki taki rawa ila ilaha illa Allah sa na file jisio wal iyad billah ni islamu tena hadi mina la ilaha illa Allah chiko baidi chiko na imlaze jisio wal iyad billah. Lazima muntu kwa ina mnomba mujitu subhanahu wa ta'ala. Moi karka alama yani hiyo ni muntu ikhtamuka la ilaha illa Allah wakati wa kufa mujitu chukasiriza mujitu chukasiriza wote ni karka alama za kwawe ni muntu wa jannani na muntu petu husnul khatima. Alama ya tano ni muntu Mtume sallallahu alaihi wasallam adire ni muntu kufa siku ya jima ama masiku ya jima, masiku alkhamis ironi kesho na kingilo jima ama siku ya jima ni alama kwa muntu petu husnul khatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi ma min muslimin yamutu yawm aljum'a au lailata aljum'a illa waqahu Allahu fitnata alqabr. Taku muntu mu'mini takufo siku ya jima, takufo ama masiku ya jima, illa Mujitu hadire humokora na adhabu ya kabri. Adhabu ya kabri ni chintu chiko kuromba Mujitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam adi katika kila sala rombani adi rombani adhabu alqabri na adhabu nari, fitnati almahya almamati, fitnati almasih ad-dajjal. Izi rombani Mujitu na ingirani magani kama Mujitu ingirani na nahafidha nazo. Na kabri hadiri Mtume sallallahu alaihi wasallam muntu chingira ba kanda yawe ikhtiloa baadi yawe kumaliza ikhtiloa hadire khambata jisi khambata chimara isa chiwawe ni muntu mema. Mambato oyo ni kama maana wako muda wakati humona waliko safari kila chintu isa iyo jisawe tamtufa to usuli mauka ni oyo ya rahma na mapenzi. Wa pili ni ijana inasuda kufanya rabsha kufanya ijisi ya mbete na toso kikura ruhu amona ijana ni isa mambato adili Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam Sa'd ibn Muadh. Sa'd ibn Muadh waliko ni mkuru wa kabila katika Madina. Baadi ya kumezo Uislamu enrele kabila yambile nakumbona imi mujana miaka 30 tu alimu nakumbona imi kinu mambile sini muntu aweshkoda sikhamino jawabu zuhurasha ra'yu kwa ni sura yai mambile baadi ya leo na kinaambila kwa dini ya Islamu ndio dini ya haki rashani chiza baadi ya leo misi simkodisho wala sin ije wantu wote awa chimrasho wasilimile kasharafu hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam daenzero katika zita za Uhud, zita za pili, Saad ibn Muadh waliko file yom miaka 36, miaka 6 tu alikuwa Islamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Jibril ile mambile mtu gani mema filo lero malaika 70,000 wa ishkililo mambile kumzika chimaliza mpaka arsha mujitu tetemere. Mtume sallallahu alaihi wasallam habari kila chintu chiona kwa hayo ndio Saad ibn Muadh. Na hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam daiti la kabrini kabri mambiti jisi imlasi hadire lo wambato kabri kwa muntu fakatira de Saad ibn Muadh sula fakatira isa. Lakini hadire mtu mema hambatua kafuraha ewe muntu chinendo iluka chimtua mujitu chimfanyo umowe ni amana ya mpaka siku ya kiyama mile utakhutuza utakupumzisha utakufanya mita takuwa madalbasari na kila chintu na chiwawe ni mtu mmovu chimanso mujitu tachisala tachifanya takhambira ewe muntu shitumikiro neema za mujitu chimansirizo mujitu lero umokaka takhuadhiba mpaka siku ya kiyama kwa na khupo mujitu oko akhira kenda kwawe na kuadhibu kakalila waliyadhu billah. Msa adhabu alqabri ni chintu chiko mujitu nachokola nacho sadire. Lakini muntu islamu hufuma siku ya jima ama muntu wa jima hadire mujitu humokora na adhabu alqabri. Adhabu alqabri haiwoni. Alama ya sita ya muntu kuwaye pete husnul khatima ni Mtume sallallahu alaihi wasallam adile almautu ala amalin salihin, kufa ya hali nakhfanyo amali njema. Hadi man qala la ilaha illa Allah ibtighaa wajhi Allah, muntu la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah mero radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala, hadire khutima lahu biha dakhala aljanna. Yishisho jisio la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah itamalilo karka ijeze na ifuze ni kwaye na mdhukuru mujitu dakhala aljanna. Hadire wa man sama yawman ibtighaa wajhi llahi khutima lahu biha dakhala aljanna. Amo karka somo nakhfunga file nakhfungo ni moy karka alama za husnul khatima. Umo karka taa mujitu amo umo karka hija umo karka amali ya hija file jisio karka taa mujitu amo umo karka sala file jisio ni alama kwaye pete husnul khatima. Peto ni alama kwaye mujitu subhanahu wa ta'ala mtumikilile katika ndila ya khair. Mujitu wote vitu nashfanya. Sidina Uthmani angambiloa walikomersheza na watu maadui walikuwa wanasuluku mubla muda wakati wa mershezo akhiri siku ya akhiri ya na kuondoko ye nasomo Qur'ani nasomo masiku ayo mnosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile kesho wefunga mudawe tafutura nasi tafuturo file hali ya nasomo Qur'ani Hali ye file kasomo mambile belelo funga wala sifuture hapo wetafutura nasi mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. So pete husnul khatima peto isa nanko walikubulela ni shahidi. Hizo ni alama sita na kizirudila kahimahima. Alama ya kanda chadile mujitu khutumila katika ndila ya kheri mpaka khifila katika ndila hiyo ya kheri. Alama ya pili mujitu khutumia malaika kuwawe khambila kwawe na kenda katika ndila njema, wantu hawawoni lakini weta kuona. Alama ya tatu ni iwe pinda fakatishowa iyo emenewe takuono wantu wakadirikiwa wetampeleka to maitiwa hakodhi na kila chintu, lakini chiwa ni msura na kudarara na kuhada na chiwa ni mmovu na kuhada chiwa na kuona ruhu hiyo na kuhada, qadimuni qadimuni, ewa kabrini iko raha na baada ya kabrini ziko raha, lakini chiwa na ruhu hiyo ya laitaha aina tadhhabuna biha, ewa kabrini iko haraka na baada hapo iko haraka zaidi iko chimala. Alama ya yane ni muntu kutamuka shahada, na alama ya tano ni muntu kufa masiku ya jima amo siku ya jima. Alama ya sita ni muntu kwaye file katika ibada, ye umo katika ibada, umo katika sala kama mujitu pe husnul khatima, umo katika sala, katika sujuda kwenda kondoloa maskini filile, umo katika somo na kulinda futura manzina ifilile jisa amina musizini na esa na wengine katika hija mujitu insha Allah nashtara roho zetu hali sichimo katika ibada chinamtiu mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa takhfanya nini? Sababu gani? Zintu gani zitakumfanya mimi kupata husnul khatima? Hizo ni alama tatambulo ndive ama wantu takutambulo. Isa sababu zintu gani mfanye mazana mimi mpate hadire. Sababu ya kanda ni istiqama. Istiqama wanayo sigadike gadike uko hapa katika wantu ivele ishoga na hijabu zo enzele mahala kama mahala wazungu ibigile chisarwani na hijabu ile teko so tuna istiqama yani hapa nakhsalaka wakati kila kintu enze mahala zingine sarayo ba mudawe na kisulo uko mahala waislamu na kuonojisa sura enze mahala zingine hiyo ni mtu na afya na sala na maradhi tukomeze kambele na istiqama ni mtu mpaka muda takdir kama no na mujitu subhanahu wa ta'ala sibadilike badilike zintu zitakubadilika. Istiqama nini wanazuoni deni kai jabali ya tawala wene ichwako iwa iko papo, ichoko bardi iko papo, ichoko ipepo iko papo, ichoko mvula iko papo, habadiliki ba zintu badilika. Mara ni maskini, mara ni tajiri, mara ni ila safira, mara uko muyini, mara ni maridhi, mara na afya na zintu zitakubadilika badilika kujaribu awesa isaweta kubadilika chiwa zintu badilika na badilika tuna istiqama. Isa dire muntu wana istiqama oyo adire malaika siku hiyo watamilila ntasai kuondoka. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaika. Moyo katika sababu ya kupata ya husnul khatima ni kwawe mujitu kukatabila kwa no istiqama. Ya pili husnu dhanni billah, dhanna yo kufanya sura na mujitu subhanahu wa ta'ala, kuamini kudadhalata kila chintu, lakini mujitu ni ghafurur rahim, mujitu na kudhanila kuami takun rahma rahma inami takundirka mujitu takun rahma takun hafidha na shaitani takumpa nami hadia la ilaha illa Allah takumpa nami kufa sura dhanna zote ni sura. Mtume sallallahu alaihi wasallam dire yaqulu Allah ta'ala ana inda dhanni abdi bimtana wajisa kun dhaniro chindhani kwa mujitu hambe akhupi chindhani kwa mujitu takun rahma mujitu takun fanyiriza takun ije hadire mujitu subhanahu wa ta'ala takfanyiriza hiyo ni husnu dhanni billah. Dhannayo na mujitu saa zote ifanye sura ifanye. Ya tatu ni taqwa Allah, kumtia mujitu subhanahu wa ta'ala kasiri kadhahiri kila chitu kwawe namtia mujitu subhanahu wa ta'ala shkodha namtia mujitu chimamara namdhukura mujitu. Taqwa Allah, taqwa Allah ni moi adire waman yattaqi llaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mujitu fanyiza sahali kondoka kiduniani tafanyisa sahali amri za duniani tamfanyiza sahali kila chintu mujitu tamfanyiza sahali kaksa wewe uko naye mujitu subhanahu wa ta'ala. Ha iya yane ni as-sidqu kwawe na kubarsha limilo kodha lillah wawe ni muntu wanafakhi katika zintu za laana za mujitu patua la'natullahi ala alkadhibina sio ha laana muchilimilo chilbarsha wanafakhi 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 ni moi katika zintu zitakusababisha kutoa husnul khatima. Hadire tume mujitu subhanahu wa ta'ala dire Amurile wantu faramila di ya ayuha alladhina amanu, enni wantu mnamuni mujitu, ittaqullaha, mtieni mujitu, wa kunu ma'a sadiqina, wani wantu walibaramalilla wamsidiqira mujitu wanamtia mujitu na iwa mishkodha tawanafakhi tamunrandira muntu uyu, lakini mujitu subhanahu wa ta'ala na iwa lilla ikopi takenda kusabata kila chintu. Muntu mkhusi chintu mara ka dhulmu takodha wanafakhi mkhusi chintu kumdhulma menziwe kumunrandira mbiga chake boli mfanya ntukumpa khirize we ntukumpa ba miskuona ba miskuije ba, lakini riwele adile wakafa billahi shahida ayahsabu linsanu an lam yarahu ahad. Mujitu detosheze we maadamu kwa ntakubar khuona wezo nakfanya tu kaye mujitu subhanahu wa ta'ala naye nakurangala kila chintu. Isa adile ya tano moi katika sababu upatilo husnul khatima ni saa zote kwa wewe kweta tauba. Tauba, tauba. Mtume sallallahu alaihi wasallam ghafir la dhambi ze spisiro na zina kuyo hadire mi kila munti maramia hurumba mujitu tauba. Mtume sallallahu alaihi wasallam inni astaghfiru fil yawm 100 marra, maramia. Isadire katika nidhamu sura ni muntu istighfara maramia fijiri maramia masiku. Astaghfirullah alazim atubu ilayh, astaghfirullah alazim atubu ilayh, astaghfirullah alazim atubu ilayh. Fijiri kubarsha limilo jisio maramia na masiku maramia ntasawe kulala chiwawe fanyize chintu fanyizeni kila chintu mujitu subhanahu wa ta'ala kwaye na kudirka na kusameha. Na ya sababu ya sita almudawamatu ala taat, kwawe na kudaimira kufanya taa jabu za khairati, kama awe nakufanya Qur'ani inenza, kama awe dhikri za mujitu inenza, kama awe hufunga Jumatatu na inenza, mudawama ndiyo adire we rangala ruhuyo hali yawe kinenro ni hali hiyo yawe tafililo chiwawe mfumo wa kubaidi na sala kubaidi na taa kubaidi iwa nawe takufajisio. Man asha ala shay'in mata alayhi, muntu insho kufanya kitu fulani hufai na kufanya kitu hicho, na siku ya kiyama tafufuluwa jisawe firo tafufuluwa. Hisa tena hadire chintu cha saba, sababu ya saba msaido muntu kupata husnul khatima hadi dhikru lmauti wa qasru lamal. Saa zote kumbuka mauti, saa zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam dene akthiru dhikra hadimi ladhat, kumbukani ntu ije huvundo ladha mahaba mana na mzele humlawanganyo mke na mubliwe humlawanganyo numba umomu baba na wanasita na baba udafukulore raha zitindo wantu kati hutindo dhukurani zaidi darbatilani darbatilani adire yo qasr amal wawe ipupa ya kuinsha ipupa michi wa mtu mzima atakwetwa toba michi kwa kitu fulani itakufanya iji ipupa speru huyo kama watakulalo masiku aya waondoki khairi ni dirke toba mi kama watakulalo mara mkina kesho na michi za koma. Saa zote kumbusha ruhuyo mauti, punguza ipupa ya dunia ndiyo takupata husnul khatima. Chizi chawe ili laka ghafla tukudafuloa nawe tuko batayari takipata ndio saa zote cha mauti na kudarbatila bawe takpata husnul khatima. Ya nane ni kumdhukura mujitu kawingi. Mujitu katika suratul Fajri akhiri hadiyeni ya ayyatuha nafsul mutmainna, hadire hapo hapo malaika watakhililo watakhambeni ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki. Mudawe nakutalo ruhu hadire takambilowa ewe nafsi ituziro ipetutminani namdhukura mujitu irji'i ila rabbiki, pisile mtihani ruda kamojorero sini wafutichile kutala kupeka kamujitu radiyatan hali mojo uko radhi nawe mardiyatan takhuridhisha za khudarbati lilo fadkhuli fi ibadi, ndo ingira katika watana wa wema mitume masahaba watu wema ndo nawe roho napekwa katika watu ao wadkhuli jannati, chilawe ingira katika janna ya mujitu hadire wakati ruhu na kulawo mujitu menewe khutume malaika khambia zintu kama hizo ya takuwa na iwa ruhu huyo kwawe nakupata husnul khatima takpatai kwawe na kuwa ni katika nafsul mutmainna. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub, hadire ka dhikri za mujitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam bishire mfano adi mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu kamathali alhayy walmayit, mfano wa muntu humdhukuru mujitu kawingi na mfano muntu hamdhukuriba mujitu hadiye ni kama muntu hayy na maiti kamujitu hii ni kama ijintu ifiro Chiwona ruhu yo mdhukuri mujitu we saa zote kila chintu momo katika dhikra za mujitu, katika mujitu kakake we sabitaka ijintu imaiti na chiwawe saa zote istighfara tauba na mdhukura mujitu na kuije iwani kama hayi. Isarangala ruhu yo nasula duniani ba sabato kama imaiti na akhira sabato imaiti zaidi. Isa lazima kwa muntu na kubarsha Mtume sallallahu alaihi wasallam de limilo linawelmeimai saa zote ka kumdhukura mujitu subhanahu wa ta'ala. Adiye ya ayatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika, dika dhikri za mujitu hupatuwan moi katika sababu mpo muntu husnul khatima. Dhukure mujitu kawingi. Yakenda alkhawfu min asbabi su'il khatima, khtia sababu umfanyo muntu su'ul khatima ninio ni kwawe tunakuleta toba, ni kwawe tunakhsala, ni kwawe nakineza wanafakhi, nakineza kuja haramu, nakineza zitu hizo zote zitakusababishiza ni ansi ya wazelewo na kila chintu zitakusababishiza kupata. So, mimi nakufanya jisi isa mathali mimi sinakhsala itakuwaye hali ya mishtalo ruhu ya jisi takufa jisa mbovu mimi nakubigobori jisi nakuda wanafakhi itakuwaye hali ya mishtalo jisi mimi sinakuleta toba itakuwaye hali ya saa zote chiwawe nakhtia haikupati. Lakini mtu khabar dare mkhusijindu ndiye wo zinampata di alkhawfu min asbabi su'i alkhatima, saa zote kistia chistia haikupati. Ya hadile kalisrari ala almaasi, wawe na kinenza katika maasi. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadile hureto ni kwawe na kinenza maasiya na kinenza tauba, tukwada taswifu tauba, mitakuleta tauba, mitakenda hija, mitakfanya kitu fulani na kuragisha. Wa hubbu dunya, nakupenda dunia, kuna ipupa dunia tu dunia tu dunia. Hadi ni moi karka ije. Na akhiri ya ikumi karka sababu za kupata husnul khatima hadiri almuhafadhatu ala salawati jama'atan, kuhafidha sala, kuhafidha sala kwa we nakupata ka jamaa, sala ka jamaa chiwa ni mubli ambo numbani muke kudarata chiwa nakhsala na wana we abo kwa nakhsala ka numbani ka wakati na kudora wakati we ni moi karka sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam de man salla albardain dakhala aljanna, bo tuhafidhu sala la pili ka wakati we na sala ya fijiri ka wakati we Mtume sallallahu alaihi wasallam de dakhala aljanna ka wakati we mtu kudoro chiwa ni mubli kwa nakhsala ka jamaa chiwa ni muke nakhsala ka jamaa numbani chiwa na khadira na khadira nakhsala ka wakati we na kudora wakati we hadire dakhala aljanna. Ya akhiri ya ikumna moi sababu ya ikumna moi ya muntu kupata husnul khatima ni kiiromba mujitu, kumnomba mujitu moja pa husnul khatima, moja pa husnul khatima. Hadire ni waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, ndombani mitakimpa rombe muntu takimpa moyo katika mashikhi yetu saa zote chisomo kake chimona nakhkalanta chamkasa na kuromba mujitu husnul khatima, chimona nakhsimama ta shekhi wasi somo kake Sheikh Madil Hadi mujitu namrahimu makaya na filo chimona nakhkalanta garini chiromba mujitu husnul khatima, nakhsimama chiwasi nakhsimama na kuromba mujitu husnul khatima, na maliza kusomesha na kuromba husnul khatima, maliza nakhsimama ije na kuromba husnul khatima. Mujitu subhanahu wa ta'ala mjibile file mwezi huyu wa Rajabu tarikhi 27 masku Isra al-Mi'raji file Madina kamtume zishila Baqii jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile hali tuko jisura chiromba kama Mujitu subhanahu wa ta'ala, Mujitu subhanahu wa ta'ala humpa muntu husnul khatima. China kurudira kahima hima iyo asbab sababu za kupata husnul khatima ni mtu kwa istiqama, shikamana na ndia mujitu wakati mahdudi uko hisi takondoka lini, mara we 30 takondoka, mara we 40, mara we 50, mara 60, mara masiku aya na kuinsha umri wa akhiri, kesho fijiri, kesho masiku kama isaya takiingira bayo kabri yake kikaso, maadamu ni dhaifu jisio oyo mauti tawiko bakure nidakamush tanza kutoa nefu isa mara moja baada ya khadarata kaanza kupiga simu wa fulani mujitu Ibrahim walikushikana tenasi kila chintu mara jisinya zenyazire vushire ni safari haina basababu so sharti maridhi hufo muntu na afya banaye hufo mke mape karibu yu salila kitu msikitini salila ni Msomali mzere lesela ukuta abani hospitaleni manamke ambila ndo humdirkili kahimahima fakete kama mingine ile nangalile kila chintu manamke karente baada siku tatu manamke chifa Muke baada siku wakati khadara chirudia nyumbani mzee manamke ndiye hiyo. Isa almautu yati baghtatan, maana muntu simone menziwe wa uko tabani malize lake na kuenda kufa tu mara mkena ndiwe na afya yo kila chintu takondoka. Lazima kwawe na kulinda iwe kuwa na istiqama dhanao na Mujitu subhanahu wa ta'ala, kwayo saa zote ni sura kumtia Mujitu ka amri zozote katika sala zo, katika wana wo, katika jirani zo, katika wantu Islamu kakhsawe ni martitu ko duniani saa yote takadra kwawe na kuondoka na kwawe na kubaramalilla kawingi limilo kubarsha lilla ni katika wantu wa Mujitu wapendo na wantu wa Mujitu wakato limilao saa zote albareto kwayo riziki zao zimo katika wanafaki na kodhero limile na kodhero wanafaki na kilbarsha wanafaki huwa ni moja katika sababu mbovu za mtu kutoa husnul khatima. Na mtu sababu za kupata husnul khatima ni saa zote kuomba toba kama Mujitu subhanahu wa ta'ala chadiro na kuwai umokarka mudawama ala taati na kudaimia taa za Mujitu, barshiza Qur'ani na kinenza, barshiza somo na kinenza, wakati mahdudi takuondoka pata khumalla jisa sura nadi dhikru almauti, saa zote kumbuka mauti, saa zote kumbuka mauti, jisa mzele wantakuvushilo, jisa maana wantakuvushilo, jisa wankula ntakuvushilo, safari ni hiyo tu wote chiko alporta dayura kila muntu inakwemta muntu isa iyo dayura mudawi na kwa wantu ni lista tu we inao ichiwa yimo katika lista hilo. Misiko tayari ndele veshta kutalawe leo, misiko tayari niko kazini takutalawe kazini, misiko tayari niko katika safari niko katika gari takutalawe katika gari mahala we uko takudafkura watu wote. Hii ni kama ya alporta ikulu dayura hendra upeleka chena mama zitu wazere witu na wengine na wazere wao wote wavushira ijire nasi ni jisi ndira hiyo ina kichilindro ni lazima kila moi kudarbata na kulomba Mujitu subhanahu wa ta'ala kumpa husnul khatima na chadile kwa maadamu na kubarsha limile kumdhukura Mujitu kawingi ndiyo patwa rahma za Mujitu na kistia kila amali usababisha mtu kupata suul khatima ni kumansa Mujitu isma chintu husababisha mansa Mujitu wewe kupata suul khatima waliyadhu billah. Na chadile kudora salayo Mtume sallallahu alaihi wasallam bila amali sura niniyo ya Mujitu pendo adire as-salatu ala waqtiha, sala sallu ka waqtiwe, kudora ka waqtiwe, kuondora ruhu chidini sala ya fijiri nafsi na kiza na kubije kila kitu, ondora ruhu yo msujudile moja subhanahu wa ta'ala sendre kwa rere sala ya fijiri ndo kuondoka kono kona ruhu mkabrini kako nawe takujiba ni kama Mujitu subhanahu wa ta'ala lasiri yo sala kondoka kwa malaika khutete khupeleshere peshela salila peshela chuza suali kanda bajambilo yo sala tareleka khsani ndiwe takiwa yawe takuwa na kujibu ya akhiri chadire kufanya kawingi kumnamba Mujitu subhanahu wa ta'ala husnul khatima. Mujitu subhanahu wa ta'ala ni ghafurur rahim, Mujitu hurehma wantu, Mujitu subhanahu wa ta'ala nashba husnul khatima, Mujitu nashba shahada, Mujitu nashba chife ka tauba insha Allah. Jisasi jidirkameno paka khairi, Mujitu jidirkamanisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam na jidirkamanisha na wazee wetu, Mujitu achirehemu sisi kwa hai nashba husnul khatima wazee wetu pisirombele na ahli zitu wote. Mujitu subhanahu wa ta'ala kabrini kao na tilla furaha, Mujitu subhanahu wa ta'ala na tilla nuru, Mujitu subhanahu wa ta'ala na samiha na fanyiza kabri zao wasi'i na sisi siku yetu ichia Mujitu subhanahu wa ta'ala sidibe chife hali Mujitu kwa radhi nasi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi.